Mtakatifu, mguse mama yule, mguse baba yule, mguse mtoto yule, mguse Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu, sema na roho ile, sema na roho hiyo, sema na roho hiyo. Yes. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Zungumza na mama yule, zungumza na mzee huyo, zungumza na mama huyo, zungumza na msichana huyo, zungumza na kijana huyo. Roho Mtakatifu, sema naye. Roho Mtakatifu, sema naye, sema naye, sema naye, sema naye. Holy Spirit, Holy Spirit, Holy Spirit. Thank you, Jesus. Angalia, kuna mambo yanaendelea katika ulimwengu wa roho, kuna mambo yanaendelea, ila watu hawajui kuna mambo yanaendelea. Ninaona vijana wanabubujika machozi. Leo ni siku ya tofauti sana. Ninaona wamama wanabubujika machozi, hata wazee. Yes. Ninaona mtu ameinama chini, anawaza ni kitu gani kimetokea leo. Ndani ya dakika zilizopita kuna mambo makubwa yametokea sana. Kuna mambo makubwa yametokea sana katika ulimwengu wa roho. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Roho Mtakatifu akupe mafunuo wakati umekaa kwenye kiti. Roho Mtakatifu akupe sense hata ya mwili wako uweze kusense. Kuna jambo linaendelea ambalo ulijui ndani ya ulimwengu wa roho. Unajua mwili wako unakataa kwenda na kitu ambacho kinaenda. Kuna style inaondoka sasa hivi, watu wanapokea kwa aina ya tofauti sana. Mwili wako unakataa kwenda. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Holy Spirit. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akupe mafunuo, akupe mafunuo ya maisha yako, akupe uwezo wa maisha yako, akupe uwezo ambao unao, akupe uwezo ambao uko ndani yako. Hallelujah. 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 Thank you, Jesus. Nimeona uwepo umetapakaa mpaka nyumbani kwenu. Kuna kitu nakiona kinang'olewa nyumbani kwenu. Kuna kitu nakiona kinafanyika nyumbani kwenu, ila wewe unashangaa ni kitu gani kinafanyika. Ninaona wachawi wanachapa viboko kuliko maelezo. Ni wewe ndio hutaki kuruhusu. Fungua moyo wako utambue. Ninaona kuna kibano kinatembea. Roho Mtakatifu ametuma malaika, wamekwenda kushambulia mahali ambapo haujawahi kufika. Unajua wewe ndio hutaki kuelewa. Kuna watu wanaelewa, kuna watu wanaelewa kitu gani kinafanyika. Kuna jambo linafanyika kubwa sana. Unajua wewe ndio utaruhusu familia yako ifunguliwe, ni wewe mwenyewe, sio mimi. Wewe ndio utaruhusu milango ambayo iliwahi kufunguka ikaachia, ni wewe. Wewe ndio utaruhusu imani yako ipite katikati ya maji bila shida. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Hallelujah. Somo la leo linasema tambua uwezo ulionao au uwezo wako katika kupangua mambo. Tambua uwezo wako. Tambua uwezo wako. Tambua uwezo wako. Kwa mamlaka ya jina.
Wangapi wana uwezo wa kupika mandazi kwa mama? Wangapi wana uwezo wa kupika makande, pilau, chai, chai zote rangi na tangawizi? Sasa hivi hawasemi chai rangi, wanasema tangawizi. Wangapi wana uwezo wa kupika? Nimeanzia chai, hatujaenda kwenye makande. Ndipo nitakwenda ndani ya vitu ambavyo unatakiwa kuvivumilia ili vilete matokeo. Daudi alivumilia kwenda kwenye kiti cha ufalme, alivumilia. Wewe hapo inawezekana siku ya kwanza ulivyokuja hujapatiwa nguo hapa ya kuvaa, ulivumilia mpaka nguo. Narudi tena, wakati ulikuja hapa hukunielewa kabisa. Inawezekana ulikuja wakati fulani ulikuwa na njaa, ulitarajia mchungaji au channel akupe wali na nyama, lakini kumbe ulipovumilia ndipo una uwezo wa kuvumilia mpaka unanunua treni. Hey, Yesu ni Bwana. Hey, Yesu ni nguvu. Kila kitu chapatikana, kila kitu kipo kwake, utajiri upo kwake. Hey, Yesu ni Bwana. Kila kitu kipo kwake, kila kitu mara mbili, kila kitu kipo kwake. Haleluya! Yusufu, unajua wanajeshi waoga huwa hawashindi vita. Sijakuelewa bado, sijakuelewa. Wanajeshi waoga hawajawahi kupata ushindi. Kila kitu kiko kwake, lakini wenye nguvu, wana wa Mungu ni wajasiri. Angalia, mtu ana shida nyingi, anaogopa hata kupiga makomeo. Unajua, ngoja nikwambie kitu. Huwezi kutoka mahali ulipo kwa kuuliza uliza watu eti nitoke. Sijui kama unanielewa. Hebu mwambie mwenzako, huwezi kutoka kwa kuuliza uliza. Amua kuamka chini, usimame, uanze. Sijui kama unanielewa. Unajua watu wengi wanachoka kwa sababu wanafikiri imani inaanzia katikati ya kanisa kubwa. No. Imani inaanzia kule kwenu wanapovaa ngozi. Nimeongea, nimekugusa, nimewagusa wengi, nimewagusa wengi. Nguvu inaanzia pale. Ukishaamini, anasema vaeni silaha zote. Ukishavaa silaha, fungeni dirii, alafu uanze. Ndio maana anasema ingia, ingia, uwe mmoja. Huwezi kuingia kama hujazivaa.
Kama mwaminifu. Watu wengi hapa wanataka wawe wana maombi siku wamebanwa katika jina la Yesu. De, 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 de. Hakunaga. Hakuna wanajeshi waliotolewa kijijini bila kufundishwa na kuvalishwa wakapelekewa magwanda ili wavae tu kama kawaida. Ndio maana wanajeshi hawapendi uvae sare zao. Nataka nikwambie, hata sisi watu wa kiroho hatutaki uvae sare zetu. Sioni kama mnanielewa wengine. Lazima uvae sare za kijeshi ukiwa umekamilika, ukiwa. Na ndio maana wengine mnapigwa katafunua kwa sababu mmevaa sare za jeshi, lakini mafunzo unaambiwa lala chini, unachuchumaa, unachongwa kifua. Una uwezo. Jeshi la kiroho halifundishwi kidunia. Unasema tutabadilishwa, sio kwa maneno, kwa kozi. Mtu anasema nataka nifanane na Chadwick. Wewe, halo, hii ni nyingine hii. Hii nyingine. Maana wewe ukikosa mboga unatoka nje. Jeshi la kiroho lililoko ndani haliwezi kukuruhusu kutoka nje kama una jeshi la kiroho. Ukikosa nauli ya kwenda Kilombero, mwambie mwenzako kasheshe. Ndani ya jeshi la kiroho linakuambia umekosa leo, kesho amini uta. Kwa nini usipate? Dunia imeumbwa kwa imani. Vitu vyote vilivyoko viko kwa, hata huu mkono wako hakuna mtu alikuja akafinyanga huu mkono wako. Anakuambia yeye anajua mpaka hesabu ya nywele ulizonazo. Alikuhesabia wapi alikukamata? Yaani alikukamata kwenye imani na kuhesabu ile kila uwezo ulionao. Mwambie mwenzako uwezo ulionao unaweza kumwona Mungu. Mwambie. Mwambie tena. Mwambie kwa sauti. Tambua uwezo ulionao ndio unaokusumbua. Uwezo wa kuvumilia mambo. Mahali ambapo watu wanasema niongezee imani. Wanafunzi wanasema niongezee imani. Unaamini kwamba sio imani alikuwa anaongezewa? Ni uwezo wa kuvumilia watu we. Wangapi wananielewa? Mungu anasema niendelee, imenoga hii. Wale hawajanielewa, wale wanasema ni sawa. Uwezo wa kuvumilia vitu ndio ule uwezo wa Mungu sasa unaingia ndani yako. Yesu alivumilia msalaba. Alivumilia kuvumilia viboko. Kuna wakati anachapwa, kuna mahali alisema kama sio Yuda mimi nisingekuwa viboko vikali hivi. Kuna mahali alisema. Kwa nini? Na wewe unasema unamfuata Yesu, kwa nini? Eh? Kwa nini wewe huna huo uwezo?
Roho inasema kuna muulize mwenzako, uwezo wako wa kuvumilia mambo ukoje? Malalamiko ni nini? Watu hawawezi kuvumilia. Huwezi kuvumilia hata mahindi yaive. Huwezi kunyamaza hata mtoto asome shule aje ajiriwe. Huwezi. Unasema imetosha sasa hivi, imetosha. Huwezi vumilia biashara yako ikue, unaitoboa wewe mwenyewe. Ukiona biashara zimekuwa kubwa, muulize mwenye biashara, kuna vitu anavumilia humo ndani. Ukiona watu wameishi mpaka wamekuwa wazee, siri kubwa nini? Uvumilivu. Wanavumiliana, maana kila mtu ana madhaifu yake. Muulize mwenzako, kwa nini unahangaika pita kanisa? Hana nini? Hana nini? Uvumilivu hana. Sasa nataka nikwambie, unavyohangaika usitulie kuvumilia. Hapo kwenye uvumilivu ndio Yesu yuko. Kuna watu wamepata shida mbalimbali, wanalaumu watu, hawajanisalimia, hawajanipa sukari. Sikiliza nikwambie, hapo mahali unapopita kulaumu watu, hapo ndipo unapomwacha Yesu. Roho Mtakatifu hashikiliwi na sukari. Roho Mtakatifu hashikiliwi na vitu, hushikiliwa na uvumilivu. Uvumilivu na ule uvumilivu ni sawa na kusema dhambi ikiingia ndani ya mtu uzani, uvumilivu ikiingia ndani ya mtu uzani baraka. Walalamikaji wengi matokeo yao ni mabaya, kwa sababu unatakiwa unyamazie mambo yako. Yesu anaaibika mno. Hata shehe msiwaseme, msiwe na vita na dhehebu lolote. Vita vyetu si juu ya madhehebu. Unajua tumefundishwa Ukristo ambao una matatizo sana, una matatizo hata familia na familia wapendana. Ni Ukristo ambao Ukristo huwa nenda. Wakristo ni waoga kuliko watu wa duniani. Akija mtu hapa amevaa kaniki tu, ameshonea shonea vitu vya ajabu ajabu, akitaka kula na wewe unakimbia. Huwezi ukamvumilia hata kama ananuka. Unajua sisi tumekuwa wasafi wa harufu, lakini ni wachafu mioyo. Tumefika mahali hatuwezi kuwavumilia watu ambao at least wangejifunza kwetu. Tumekuwa ni sehemu ya kuwafukuza wakafie mbali. Sisi ni barua tunayosomwa, sio watu wazuri. Wale wabaya wakisoma matendo yetu. Na uwezo wako wa kufikiri kabla hujasema. Wanasemaga Kiingereza, use before, fikiria kabla hujatenda.
Kabla hujaifikiria. Kuna vitu tunavifanya tunaangusha watu, tunapindua nchi. Wakati fulani wanasema kabati lako aligandishi, lakini nagandisha mambo ya Mungu. Lazima uangalie kitu cha kumwambia mwenzako, si kila kitu unasema tu. Muwe na kiasi, sio rarararara unanena tu ndani ya nyumba ya mtu amekuletea wali, katika jina la Yesu unaimbia ugali, namaliza wote. Laiti unikaribishe mimi, napiga wali kwa sababu najua unapiga kelele tu, inaitwa mihemuko. Wewe unapiga kelele tu hapo, mimi natakiwa nipige wali, alafu nimshukuru Bwana, asante kwa sababu umembariki huyu na mimi nibariki na mimi. Kuna mahali tumevuka mipaka, hata hizi simu zimevuka nini? Mipaka. Sio kila kitu nipashe, nikupashe. Ndio maana hata kanga sasa hivi hamna zinazozungumza. Kanga unaiona sasa hivi inazungumza? Hamna, kwa sababu kumbe wameona hii kitu inachochea nini? Inachochea ugomvi. Sasa kama ameandikiwa mama mkwe kula, lakini ukila na unyamaze, na imeandikwa mama mkwe. Mama anasoma anasema, hapa ni mimi au ni kanga? Hii sio kanga. Huyu mtu amenunua hii kanga mahususi kwa ajili. Sasa unapunguza upendo ambao ulikuwa uendelee. Watu walikuwa wasemeshani, yaani mtu akikuudhi unamnunulia kanga, alafu ukifika pale unafunga kabisa, alafu unatembea namna hii. Una uwezo wa kutambua kwamba unaharibu. Si kila kitu unazungumza madhabahuni vibaya. Si kila kitu unazungumza hata mbele ya watu. Kuna vitu vingine unakata. Nataka uwezo wako ukuzalishie. Sema uwezo wa Mungu ndani yangu. Vumilia. Una uwezo wa kuvumilia. Sasa niulize swali. Niko leo kwa mama. Uliwahi kuona baba amebeba mimba? Sisi hatujui, tunasikia kelele tu. Mama anasema hey, hey, tunasikia kelele, sisi hatujui. Lakini imeandikwa kuna uchungu, hata Biblia imeandikwa kuna uchungu hapo. Lakini mama wa mama, mtuvumilie, mmetuzaa kwa machungu. Mwanaume unayemwona amezaliwa na nani? Na mama ameumia. Niulize, iweje uweze kuvumilia kitu ambacho unanena kwa lugha na sio Yesu unanena naye? Hujawahi kwenda pale mahali Levoros ukakuta ukarekodi hata kilipu moja? Au nenda Mount Meru pale maeneo ya fulani fulani hapo, utarekodi wa mama wakipiga maombi na mchungaji hawana. Bwana ulisema katika shida yangu utanisaidia. Bwana nisaidie kama ulivyomsaidia nani? Kama nisaidie Yesu leo niweze kutoa huu mzigo in the name of Jesus Christ. Lakini siri za Mungu hamwezi kuzivumilia. Hamwezi. Majaribu yenu hamwezi. Wangapi wamepotea leo katika majaribu? Nauliza watu, wangapi leo wameanguka? Nini kimewaangusha?
Ni majaribu ya maneno, majaribu ya shida, njaa, na wengine ni shibe. Niliwahi kusema hivi. Wangapi wana sura nzuri? Wanaamini wana sura nzuri? Mimi hapa naamini mimi ni handsome. Ili usiogope. Wangapi wana sura nzuri? Kama una sura nzuri weka mkono juu. Ni ya kwako au ni ya nani? Umepewa na akapewa mwingine, ya kwako au umepewa wewe mwenyewe? Sema asante Yesu kwa kunipa hii sura. Unaona watu hawajui hata kusema asante. Asante Yesu kwa kunipa hii sura. Umenipa pua, mdomo na mkono wa kupeleka chakula. Baba nakushukuru. Umeniremba. Wangapi wanaamini wana nywele nzuri? Ukishika hivyo ni nywele. Kweli ni nzuri. Ukitaka kukata panki inakubali. Ukitaka kusuka kwenda hivi, ukitaka kwenda saluni kama mimi haikatai. Mwambie Yesu asante. Sasa katika hivi vitu ulivyopewa, hiyo sura tuacha pesa, weka pesa pembeni. Hapo hiyo sura Mungu amekutega. Yaani hapo kuna jaribu hapo. Aliye mweusi, aliye mweupe. Uwe mwanaume, uwe mwanamke, umetegwa. Mungu anapokuangalia na amesema tumtengeneze mtu anayefanana na sisi. Hivi unajua unafanana na Mungu kabisa. Amekukopi na akakutengeneza. Alafu mmefanana tu kwa kusimama, lakini kila mtu ana sura yake. Uone Mungu alivyochakachua. Amekutoa hivyo ili msifanane. Utaweza kuvumilia uzuri ambao Mungu amekupa ili ajipatie utukufu? Unajua kujiita wewe ni mbaya, mimi sijawa mweupe, mimi sijawa mweusi, mimi sijui sijapewa macho ya kurembua. Ni wewe mwenyewe urembue. Macho yako yamewekewa mabalbu ambayo hayafi. Uwezo wako wa kuvumilia mambo lazima ujue kwanza nafanana na Mungu. Hayo sio makofi kweli. Unafanana na Mungu. Uliniumba nikuabudu, uliniumba nikutukuze.
Uliniumba nikutukuze. Niko mimi naimba,